Duniani hapa ziko changamoto nyingi ambazo tunazipitia, na wakati mwingine changamoto hizo huwa zinayumbisha imani zetu,
In the world, but there are a lot of challenges that we go through. And at times they shake our faith.
kwamba hivi anayoyapitia Mungu anaona kweli?
What I'm going through, does God really see?
Hayo nayoyapata Mungu yuko na mimi kweli, au ameniacha?
I'm getting to, is God really with me? Or He has left me?
Majaribu ya Mungu ni kupima upendo wetu sisi kwake.
God's trials is to measure our love to Him.
Majaribu ya kiungu hayakupeleki kwenye kumkosea Mungu.
Godly trials do not lead you to going against God.
Na wakati jaribu linaweza kuja kutoka kwa Mungu, halina lengo la kukuua, halina lengo la kukudhalilisha, linakuja ili kukuimarisha, linakuja ili kukufanya uwe bora machoni pa Mungu, linakuja ili kukufanya uone utukufu wa Bwana ulio mbele yako mkubwa.
There's a time a test can come from God. It has no purpose of killing. It has no purpose to shame you. It comes to strengthen you. It comes to make you better before the eyes of God. To make See the glory of God before you.
Sema amen kama unanielewa.
Say amen if you understand.